Mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga, kwa sababu hii haiwezi kutupatia zile barabara tunahitaji. Hii barabara hapa Nakuru kilomita 200 haitoshi. We need minimum at least 1,000 kilometers of new roads in Nakuru County. Na hiyo inahitaji pesa nyingi. Nimeweka makadirio ya zile barabara tunahitaji katika taifa letu la Kenya. Wananchi wameniuliza kila mahali, we need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara, na hiyo pesa haiwezi kupatikana kwa budget. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri, na mimi nitakubaliana, tayari tumeweka mpango kama serikali and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za kutosha, na tukianzisha barabara tuwe na pesa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo barabara imekamilika, tusiwe tunakwama barabarani. And therefore I want to tell the country, it is true we need sufficient roads in Kenya if we have to grow our economy sufficiently, if we have to facilitate the people of Kenya to transport their agricultural produce, to participate in growing our economy. We need minimum another 10,000 kilometers of new tarmac in Kenya. And we need an 1.5 trillion money to be able to drive that program. And for us to do that, we are going to have a national infrastructure fund, and we are going to look for resources in different ways, using the budget, using privatization, using capital markets, using private-public partnerships, so that we can develop sufficient roads in all the areas of the Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia wabunge wajitayarishe. Sisi kama serikali tumejitayarisha, kwa sababu yale wananchi wanasema wanataka barabara zaidi. Ni kweli ama si kweli? Si gavana wenu amesema hapa mnahitaji barabara zaidi? Si mbunge wenu amesema mnahitaji barabara zaidi? Tujenge barabara zaidi ama tusijenge? Tutafute hazina maalum ambayo itashughulika na ujenzi wa barabara, ndio tujenge barabara ya kutosha, na tukianzisha barabara isikwame. Ni hivyo ama sivyo? Mnasema twende hiyo barabara? Na ndio sababu mimi nataka muelewe. Next month, hii mwezi wa 11, hii barabara yenu ya kutoka Nairobi kuja Nakuru mpaka Mau Summit, na sasa nimesema sitaki ikwame Mau Summit, nataka iende Kericho, iende Kisumu na iende Eldoret, iende Malaba. Hiyo barabara ya dualing tunaanzisha mwezi ujao, na tunaanzisha mwezi ujao kwa sababu tumeweka mpango maalum ambayo inaleta private sector katika ujenzi wa barabara. Kama tungesema tuweke pesa ya budget ya serikali katika hiyo barabara, hatungejenga. Kwa hivyo we have to think outside the box if we have to build enough roads in the Republic of Kenya. We have to bring investments from the private sector. We have to go to the capital markets to raise resources, and we have to build more resources in our budgets so that we can satisfy the requirements of infrastructure in the Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze vijana, niwaeleze wazee, niwaeleze wananchi wa Nakuru ya kwamba ni kweli tunahitaji hizi barabara, na ndio sababu hii barabara hatuwezi kujenga vile tumekuwa tukijenga barabara. Itachukua sisi, Yesu atarudi kabla hatujamaliza hizi barabara. Nyinyi mnanielewa? So lazima tuwe na mpango tofauti. We must have a different plan. We must be innovative about how we are going to build more roads in Kenya. Na nitarudi hapa next month tukuje tuanzishe hii barabara yenu. Na hiyo barabara itakuwa leni 4 kutoka kule Nairobi kupitia hiyo barabara ya juu na leni 4 kupitia barabara ya Mai Mahiu.
Itakutana pale Naivasha. Alafu sasa itakuwa leni 6 kutoka Naivasha mpaka Nakuru hapa, kwa sababu tumeona leni 2 tukiweka hata dual carriage itajaa ndani ya mwaka 5. That's why we are expanding it so that we have a 6 lane road, ili tuhakikisha kwamba wale wanaenda Malaba wafike haraka, wale wanaenda Nakuru, wale wanaenda na Eldoret, wale wanaenda Kericho, wale wanaenda mpaka Uganda, tuweze kukamilisha hayo maneno. Hapa Nakuru County vile vile mimi nimefurahi hapa tumeanzisha mradi wa mambo ya stima. Mimi ninajua ya kwamba hii Nakuru County kidogo ilikuwa nyuma kwa mambo ya stima, hasa hapa Kuresoi ndio ilikuwa nyuma hata zaidi. Sababu hiyo ndio watu wa Kuresoi tumewapatia shilingi milioni 400 hapa Kuresoi North ya kuunganisha stima. Nakuru County tumewapatia pesa 2.6 billion tuunganishe wananchi 22,000 manyumba zaidi ya wananchi hapa Nakuru County. Na mimi nitatuma waziri, nitatuma PS wasimamie hiyo kazi. Nataka ndani ya miezi 6 tuwe tumemaliza hiyo kazi ya kuunganisha manyumba ya hawa wananchi 22,000, ndio tuweze kuwa na mpango ambayo itafuata mwaka ujao. Vile vile tuko na ile program yetu ya kujenga masoko na kujenga affordable housing na kujenga hostels. Mimi natangaza nikiwa Nakuru hapa ya kwamba we are making the highest investment in the history of Nakuru County. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 28 ya mambo ya affordable housing, maneno ya soko na maneno ya hostels. Masoko ambayo tunajenga hapa Nakuru County ni masoko 25. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, kumewahi kujenga soko 5 Nakuru County? Waja 20, 5 haijawahi kujengwa. Ndani ya hii miaka mitatu soko tunajenga saa hizi ni soko 25. Hostels ambazo tutajenga ni ya vijana 6,000 watapata hostels katika Nakuru County, na tunafanya hivyo sehemu zote za taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize vijana wa Nakuru County, mjumuike katika hiyo program. Kama wewe ni engineer, ama wewe ni architect, ama wewe ni plumber, ama wewe ni electrician, ama wewe ni mason, ama wewe ni carpenter, hata mtu ya mkono, tuingie huko, ujipange, ndio tuendelee na kujenga Nakuru County wakati tunajenga Kenya. Vijana mko? Mnanisikia? Hiyo kazi ingine yote pia mnajua tuko na program ya digital jobs pale kwa ICT hubs, pale kwa Jitume Center, pia mjipange na mambo ya digital jobs. Pia wale mko na mpango ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya, we have a program for you, na tumepunguza ile mambo ilikuwa inahitajika. Hata ile passport ilikuwa mnangojea karibu miezi 3 4, sasa passport inapatikana inside 1 week kwa wale ambao wanataka kusafiri. Na hiyo kazi yote tunataka tushirikiane. Pia mimi nataka niwaambie vijana wa Nakuru County, asanteni sana, mlijitokeza last week wakati ilikuwa inafanywa verification ya Nyota program. Na PS ambaye anahusika na hiyo program yuko hapa, Bwana Fikirini Jacobs. Huyu kijana ni PS wangu na ni kijana wa miaka 30. Yeye ndiye anasimamia hiyo kazi na ndio principal secretary wa hiyo kazi. Sasa nyinyi vijana, Friday next week ndio tunaanza kupatiana pesa ya Nyota. Wale ambao mtakuwa mmekuwa verified, makaratasi yako iko sawa, biashara yako tunajua inafanya kazi gani. Sasa wewe tutakupatia 50,000 pesa taslimu ya Kenya. Hiyo ni mpango ya serikali. Vijana 3,850 wa Nakuru County tutawapatia pesa katika hiyo mpango, na tutaendelea na hiyo mpango mpaka tufikie watu wengi. Pia tuko na vijana ambao wamefanya courses tofauti tofauti, lakini hawajapata stakabadhi za ile courses wamefanya. Hata wengine hawajafanya course yeyote. Pia tuko na mpango ya kuwasaidia. Kama hujamaliza shule, Kama ulimaliza shule na hujafanya kosi yoyote, tuko na program ya kukusaidia kukufanyisha course, tutakulipia, tutakupatia stipend, ndio tuhakikisha kwamba vijana wengi tunawawezesha waweze kuwa na taaluma mbalimbali, ndio wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Pia kina mama na vijana na wale wengine wote pia tutawahusisha kwa mambo ya AGPO ama Government Procurement Program, ili muweze kufanya biashara na serikali ya county na mfanye pia biashara na serikali ya kitaifa. Hiyo ndio mpango yetu, tuhakikishe ya kwamba tunawajumuisha vijana wa taifa letu katika maendeleo ya taifa lao. And that is why we have housing and markets and hostels to make sure that we give opportunities for young people to work. It is also the reason why we have the program on digital programs under Jitume program, ICT hubs, to create a big ecosystem of digital jobs. And that is why we have the export of labor, where we are facilitating more young people to work outside Kenya. And that is why we also have the Nyota program as part of mobilizing the talent, the energy, the effort, the expertise of young people in them participating in driving the development of our country forward. Mimi vile vile nataka niwashukuru watu wa Nakuru County kwa sababu mimi nilisimama mbele yenu wakati wa uchaguzi na nikawaambia ile matatizo tuko nayo kwa mambo ya sekta ya elimu, hiyo matatizo tutatatua. Tulikuwa na shida na CBC, tumetatua matatizo ya CBC. Tulikuwa na matatizo ya walimu, tumeajiri walimu kufikia Januari 100,000 wapya. Tulikuwa na shida ya madarasa, tumejenga madarasa 25,000 mpya. Tulikuwa na shida ya universities, tumetatua matatizo ya capitation ya university, tumetatua matatizo ya funding ya university. Now our universities are funded better for them to be able to deliver on their mandate. Kwa hivyo sekta ya elimu tumeweka mpango kamili, kwa sababu hiyo sekta ni ya muhimu, kwa sababu ndio sekta inachangia usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu, kujenga madarasa, kuweka funding ya university na kunyorosha CBC, ndio tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma na mtoto asikose kwenda shule kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We want to make sure that all our children